Kwa nini? Na yeye anataka kupeleka watoto wake shule. Anataka uniform nzuri, anataka madaftari mazuri ya watoto wake, anataka mtoto avae viatu vizuri. Hata asubuhi wa mama tunaamka, unataka mtoto anywe chai aende shule akiwa vizuri. Ikibidi unamfungia hata kakitu kakwenda nako shuleni. Wa mama, si ndio tunafanya? Wa mama, Bwana asifiwe. Na wababa, si mnalipa ada? Nini? Watoto wenu wapate elimu nzuri. Sasa ninaomba niseme na wewe asubuhi ya leo, si ni mchana wa leo. Je, jitihada unayotumia kuhakikisha mtoto amepata elimu nzuri, kuhakikisha mtoto wako amekuja kuwa mtu fulani katika serikali, ndio je, ndio hiyo jitihada unayotumia kuhakikisha mtoto wako amemjua Mungu? Ni swali na kuachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana maslahi na hiyo ndoa. Anataka uwarithishe watoto wako. Hata kama hawataokoka labda ukiwa hai, lakini lile neno ni mbegu. Sawa? Lile neno ni mbegu. Litaendelea tu kupiga kelele ndani yake. Kuna siku litachipuka. Na likichipuka litatoa matunda na watu watayaona. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mama mmoja akiwa katika hali ya kufa amemshuhudia sana mtoto wake. Mtoto wake akawa hataki kuokoka. Ni kijana mkubwa, alikuwa na miaka 27. Amembembeleza, mwanangu okoka. Mimi unajua ninampenda Mungu. Yule kijana akawa hataki. Akamwambia mamake, akamuuliza, lakini unaamini mimi nimeokoka? Akasema, mama, mimi ninaamini kabisa. Unaamini kwamba ninamcha Mungu? Ninakuamini mama. Unaamini? Ninaamini. Kwa nini sasa hutaki kuokoka? Akamwambia, mama, dunia tamu. Mamake akiwa katika hali ya kufa akasema, mwanangu, naomba nikwambie ukweli ambao unaweza kukuumiza, lakini ndio ukweli. Nimekushuhudia miaka yote habari za Yesu, umekataa. Sasa kilichobaki hapa, kuna hatua moja tu imebaki ya mimi kutengana na wewe. Na kutengana huku kutakuwa ni kutengana kwa milele. Kama unataka siku moja kuja kuniona, kama unanipenda na unaniwazia mema mama yako, ni vizuri ukakubali Mungu wangu. Ni vizuri ukamkubali huyu Yesu. Kwa sababu tukiachana hapa nikifa, hatutakuja kuonana tena milele. Yale maneno yakamuingia yule mtoto. Yule kijana anasema yale maneno yalivyoingia, namna ambavyo nyumbani tulikuwa tunafundishwa, jinsi ambavyo baba na mama walikuwa wanatufundisha mambo ya Mungu, jinsi ambavyo nimemuumiza mama kwa kutokufanya mambo ya Mungu, jinsi ambavyo nimekuwa ni kwazo la familia. Anasema nikawaza, nikawaza, nikawaza. Yule kijana akamwambia, mama, kabla hujafa namtaka Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hujafa namtaka Mungu wako. Na yule kijana akaokoka. Na ninavyosema ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo mbegu iachiliwe tu. Usiseme huyu sijui nini, huyu amechukua vya kwao huko. Anachukuaje vya kwao wakati wewe umeokoka? Huyu ana mapepo ya huko kwao, huyo ana maroho ya huko kwao. Ndio Biblia inasema kwa sababu hii mwana wa Mungu alidhihirishwa ili apate kuzivunja kazi za ibilisi. Ndio mko pale mzivunje hizo kazi za ibilisi. Matabia ya shangazi zake, umetulia tu, umewekwa pale ili uzivunje. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yavunje hayo maroho, yavunje hayo matabia. Sina muda wa kukupa shuhuda. Mimi upande wa babangu ninatoka kwenye familia mbaya kuliko ninavyoweza kuambia. Lakini kuna mwanamke alipoingia katika ile familia, leo hii tuko watu tunaoeleweka. Ninatoka kwenye familia mbaya sana. Watoto wa shangazi zangu mimi wengine ni vichaa, hawana akili timamu. Na kuna sababu ilitokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu amesema nieleze, ngoja niongee. Huwa sipendi kuiongea kwa sababu huwa inaniumiza. Baba yangu kwao walikuwa watano. Wanaume wawili na wasichana watatu. Mimi ni Mkinga kwa asili. Kwetu ni Makete Tandala. Sasa nasikia shangazi zangu walikuwa wazuri sana, yani wazuri wa sura, wazuri sana. Shangazi yangu wa pili akawa amechumbiwa na kijana. Yule kijana akawa amekwenda kusoma miaka hiyo ya zamani, kapata fursa ya kwenda kusoma nje. Akamwambia shangazi yangu, na huyo kijana alikuwa anatoka kwenye familia ya kichifu. Akamwambia shangazi, naomba usiolewe, nitarudi. Ni miaka mitatu tu, nitarudi na nitakuoa. Shangazi akasema sawa. Akasubiri mwaka wa kwanza, mwaka wa pili akaja kijana mwingine akamuoa. Kwa hiyo akavunja yale makubaliano. Ule ukoo wa kichifu ukachukia sana sana. Ukasema tutafanya kitu ambacho hawatakuja kusahau ukoo mzima. Kwa hiyo sasa Anakuja anarudi yule mwanaume akaambiwa kwamba huyu mwanamke kaolewa na tayari yuko na mtoto. Yule mwanaume akamwambia hutakuja kuwa na furaha, wala ndugu zako hawatakuja kuwa na furaha, wala watoto wao. Hebu ona hicho kiapizo. Kwa hiyo sasa liliachiliwa pepo mle, sijui ni pepo la ukichaa. Kuna watu mle ndani, kuna watu kwenye, yani wadogo wa kaka zangu na dada zangu upande wa, yani watoto wa mashangazi. Kama sio kichaa ni bubu. Kama sio bubu asikii vizuri. Yani ni vurugu, yani kuna vurugu liko humu ambalo halipendezi. Watu waliokuwa ni wazuri wa sura wamesoma. Wengine wakikaa hawaolewi. Binti atasoma, atasoma, ataenda mpaka nje, atarudi. Hata yani sasa basi huku kulikuwa hakuna bahati, hata nje huko nako hakuna bahati. Amekosa mwanaume. Maisha ni ya hovyo. Sasa mama alipoingia kwenye hii familia akasema, Yesu, umenileta kwenye hii familia, hakutakuwa na bubu kwenye familia yangu, hakutakuwa na taira kwenye familia yangu, hakutakuwa na kichaa kutoka kwenye tumbo langu. Mama alianza maombi ya kututakasa na kututenganisha na zile na yale mamizimu tuliyotokea kule. Mimi nilikuwa mtoto wa kwanza. Jina langu limetajwa kwenye mizimu yetu kule. Wanasema hii mizimu ya kina Luvanda, sijui hivi na hivi na hivi, na Beti ni mtoto wa kwanza. Mama akasema hakuna kinachoshindwa na damu ya Yesu. Nakata, nakata, hakuna mahusiano tena. Mama yule akashughulika, akashughulika. Naomba nikwambie, sisi ni sisi katika familia ya watoto watano ambayo ya baba yangu, ni familia moja tu ndio tumetoka tuko salama, sisi tu. Sisi peke yetu. Nina kaka zangu, mtu anafika miaka 60 hajawahi kuchumbia, hajawahi kutongoza, hana hata mtoto wa kusingiziwa, miaka 60. Mwanaume. Miaka 60. Yupo tu. Hilo dude linatembea. Ndio sasa mama akaanza kuwashuhudia wengine wanaokubali kuokoka ndio hao. Ndio kidogo sasa unakuta mtu anakuja kukubali kuokoka mpaka aje aoe ana miaka 45. Yaani mimi na kaka zangu watoto wa shangazi miaka 45 ndio anaoa. Walioshuhudiwa na mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya familia, kazi ya ndoa, tengeneza kuwa jiko la kurithisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. La kurithisha. Wanawake na changamoto. Ile familia uliotoka, ulioingia, usikae tu ukaisema vibaya. Iombee. Watenganishe watoto wako. Na ninaomba nikwambie, sisi wote hapa tunatoka kwenye mafamilia kama hayo hayo. Kwani uongo? Familia za Kiafrika na mamizimu, mapepo, mauchawi, majini, sijui manini, si ndio za Waafrika? Sasa unafikiri watoto wako wako salama? Unadhani watoto wako wako salama? Hawako salama. Wafundishe wamjue Kristo. Wafundishe wamjai Kristo. Wakimjua Kristo na wewe ukamuishi Kristo, unatengeneza sasa ukurasa mpya. Kwa hiyo sisi tumetoka sasa, ndio familia ambayo imeanza vizuri, tunaendelea. Na sasa mamangu alikuwa ni mkweli sana. Ukifika miaka 14 umemaliza darasa la 7, anakuambia ukweli, rafiki njoo nikwambie, umetoka kwenye familia iko hivi na hivi na hivi na hivi. Chagua. Ukikubali kwenda na Yesu utakuwa salama. Ukimwacha, haya, mwangalie mtoto wa shangazi yako fulani, mwangalie mtoto wa hey, ukiangalia sasa ila kweli, kumbe haya ndio yaliyotuandama. Mimi na Yesu tumepatana, sitamuacha. Maana natoka kwenye familia isiyopendeza, nitaamua kuendelea naye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wazazi, rithisheni watoto wenu habari za Mungu wa kweli. Mko pale kwa sababu ya kulea na kutunza kizazi kijacho. Mumwachie Mungu masalia ya watu wacha Mungu. Tunaishi katika ulimwengu ambao umeharibika. Lakini katika kila kizazi Mungu huwa anasaza masalia. Kwa Mungu anataka masalia ya watu ambao wanamcha Mungu wawe watoto wako. Na hujachelewa katika jina la Yesu. Hebu nenda kafanye. Bwana asifiwe sana. Nimekwambia mimi kwa sababu ni mtoto wa watu ambao wameokoka, ni wacha Mungu, nimeona nguvu ya uwekezaji. Na hata leo si nyinyi mnafaidi? Jamani, si nyinyi mnafaidi? Lakini kuna mwanamke mmoja na mwanaume mmoja waliwekeza, wakanifundisha habari za Mungu wa kweli. Kwa hiyo hata mimi nakuwa na ujasiri wa kuziachilia kwa sababu kwanza nimemthibitisha yule Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Naomba nimalizie kusudi la mwisho alafu nitamkaribisha baba. Kusudi lingine la ndoa ni kwamba hao watu wanaoingia katika ndoa wakatawale au kutawala pamoja. Nimetaja makusudi mangapi watu wa Mungu? Manne. Matano, eh? Ehe. Sasa tutakuwa tumeyasema matano, matano mengine yako kwenye hichi kitabu. Tumekuja na vitabu vingi, box lote lile pale lina vitabu hivi hapa. Kwa hiyo mtu atakayekuwa anataka baada ya masomo atachukua. Kitabu kimoja kinauzwa shilingi 10,000. Kwa hiyo kama utapenda basi utachukua. Makusudi 10 yote ya ndoa yako humu. Na kwa sababu kuna namna umetusikiliza, ukiwa unasoma utakuwa unaelewa, unasema yani hili ambalo hajasema angelisema mchungaji huenda angelielezea hivi, angelisema yule mama huenda angelielezea hivi. Ni kitabu kizuri sana kwa kweli. Ninaamini kwamba wakati tunakiandika hichi kitabu Roho Mtakatifu alikuwa ametuvuvia. Tumeelezea ndoa, tumeeleza makusudi ya ndoa, tumeeleza changamoto za ndoa, tumeeleza vipindi vinne vya ndoa, tutavijadili hapo, lakini tumevieleza kwa undani sana. Tumeeleza masuala ya haiba ambayo pia tutayajadili, lakini tumeyaeleza. Tumeongea mahitaji maalumu ya kila jinsia, lakini tumejadili usuluhishi wa migogoro katika ndoa. Hata kama sisi tusingekuwa waandishi, ningekiona hichi kitabu, ningekutia moyo mwanandoa kukipata na kukisoma. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kusudi lingine, hawa wanandoa wakatawale. Ukisoma katika ile Mwanzo 1 mstari wa 26, msomaji, Mwanzo 1, ngoja nisome, huna nani mic. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu wakatawale. Naomba lishike vizuri neno pale, wakatawale. Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Twende mstari wa 28. Mungu akawabarikia, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kutiisha, mkaitawale. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maneno pale ambayo nataka tuyazingatie ya kutawala, mkatawale, sio uka. Bwana asifiwe. Pale kuna neno la wingi limetumika. Mkatawale, mkamiliki, sio uka miliki, ukatawale. Sasa kwa nini hili kusudi kwetu Afrika linakuwa na nguvu sana? Ni kwa sababu tutakuja kujadili hapa masuala ya changamoto za ndoa. Ni kwa sababu ya changamoto moja ambayo inaitwa mila na desturi. Mila nyingi na desturi za sisi wa Tanzania au wa Afrika, niseme wa Afrika, zimemuonyesha kwamba mwanaume ndiye mtawala wa mali zote. Jamani, Bwana asifiwe sana. Alafu na sisi tunapookoka tumetoka kwenye mila na desturi, si ndio? Ehe. Sasa tunapotoka kwenye mila na desturi zetu kule, na zingine bado watu wako kanisani bado zinaendelea kuwaendesha, lakini kusudi la Mungu alipoiumba ndoa anawaambia hawa wanandoa mkatawale. Kwa hiyo kwa pamoja, cha kwake ni cha kwangu. Bwana asifiwe wa baba. Wa baba, Bwana asifiwe. Wa baba, mkatawale na wake zenu, sio utawale peke yako. Alafu baba wengine wanasemaga hivi, unajua shida huyu mama ni mjinga, kwa hiyo siwezi kumpa hata biashara asimamie. Sasa ulivutiwaje na mjinga? Unajua hapo ndo tunapotakiwa tuanzie hapo. Si unaona haijakaa vizuri. Kumbe wewe ndio wa kumsaidia yule mjinga awe na akili, kwa sababu ndio aliyekuvutia. Mkatawale pamoja. Kwa hiyo tujue tuna mashamba kadhaa, tuna nyumba kadhaa, tuna magari kadhaa, tuna baiskeli kadhaa, tuna bodaboda kadhaa. Mke ana haki ya kujua. Mungu alimwambia Adamu mkatawale, sio ukatawale. Alafu baba wengine wanaongea kwa kiburi. Mimi na mume wangu tuna zaidi ya miaka 10 tunafundisha haya masomo. Kwa hiyo hakuna jipya ambalo tutalisikia tena hapa. Tumeshayasikia mengi. Baba mwingine akasema, sasa huyu atatawala nini hata akili hana? Akasema kuhusu mke wake. Tukamwambia yule baba, asubuhi ukiamka pale nyumbani, nani anayefanya usafi? Huyu mama. Nani anayepika chai? Huyu huyu.
Nani anaandaa watoto kwenda shule? Ni huyu huyu. Wewe kazi yako, mimi naenda kutafuta pesa. Ukirudi kutafuta pesa, kwani kuchemsha maji ya kuoga na kupika chakula ni kazi? Kwa hiyo anapika yeye. Anapika chakula yeye, anachemsha na maji yeye. Anafua nguo yeye, anafua. Asante baba. Anafua. Ila unataka utawale peke yako. Ngoja niseme, kwa baba, ni kwa sababu huyo mwanamke yupo kwenye maisha yako ndio maana kazi zako zinafanikiwa. Nasema hili katika jina la Yesu. Na ninasema na mbingu zinashuhudiza. Ni kwa sababu ya huyo unayemwona wa kawaida sana, unayemwona labda ni mjinga, yupo kwenye maisha yako, ndio maana maisha yako yanafanikiwa. Jambo hili hata wanafalsafa, wasomi duniani wakaliandika, wakasema nyuma ya mwanaume yoyote mwenye mafanikio, mchungaji, yuko mwanamke. Unachunga mkanisa mkubwa huu, huenda ni kanisa la kwanza kwa ukubwa katika hili eneo, lakini kwa sababu yuko dada huyu mwembamba mwembamba. Naomba makofi kwa mama tafadhali. Simama mama mchungaji. Nyinyi wote, mama naomba usimame. Nyinyi wote mnakuja hapa, mnapata neno la Mungu, mnasikia Bwana ametubariki, Bwana amesema na sisi, Bwana sijui amesema amefanyaje. Ni kwa sababu huyu mama ametulia nyumbani. Alichemsha maji ya kuoga, alipika chai ya mchungaji, alihudumia watoto, akafanya wajibu wake, baba akapendeza kama anavyoonekana. Ndiyo maana hata akisimama hapa mnasema Bwana ameshuka. Bwana hawezi kushuka kama huyu mama akiwa kivuruge. Nakwambia ukweli. Kwa sababu ili Mungu ashuke lazima amtumie mchungaji. Sasa mchungaji kavurugwa nyumbani, nani atalitoa hilo neno la Bwana? Tuambiane ukweli, nani atatoa hilo neno la Bwana? Kumwandikia ujumbe. Ni kwa sababu ya huyu mwanamke. Sasa na huko wengine pia, huko mnakofanya kazi, usiseme huyu mwanamke hajui kitu, anajua. Akikuvuruga huyu mwanamke hauko salama. Ni kwa sababu ameendelea kukuvumilia. Huo ndio ukweli ambao baba huwa hawapendi kusikia, lakini ni kwa sababu kweli amekubali. Tena wababa, kazi za nyumbani sio za mchezo. Tena bora hata za ofisini na bora hata za kupanda magari hayo kukimbia kwenda kutafuta sijui biashara, sijui unaenda wapi kuchukua mzigo, ni afadhali hata hizo. Baba mmoja akasema mke wake anasema mimi una pesa kila siku nitaondoka. Bwana wewe ondoka. Ondoka tena na hii hapa nakuachia. Akamjibu mke wake vibaya. Yule mama akasema na watoto wanne. Siwezi kuondoka nikaacha watoto wangu, ila nitamuonyesha mimi ni wa thamani. Unajua mtu akifika mahali amechoka. Yule mama akatoka. Alipotoka akaenda tu kwa ndugu yake. Sasa na yeye alipoondoka alihakikisha pale nyumbani gesi imeisha, mkaa umeisha. Alafu akaondoka. Kwa hiyo yule baba alivyorudi nyumbani, si mke wake ameondoka asubuhi, amerudi nyumbani ana watoto wanne, alafu watoto wenyewe mmewapanga hivi. Wadogo wadogo. Huyu baba njaa, baba mkate, baba sijui nini. Mama ameacha mkate, amehakikisha hata Blue Band hakuna, yani hakuna chochote, hauna kianzio, pana mkate tu. Kwa hiyo huyu alipoanza baba njaa, akasema subiri wanangu, nawapikia sasa hivi. Kaenda akafungua friji, anaangalia friji, friji inamtazama. Anaona mama yule kachukua maharage kayaweka kwenye ungo kayaacha hapo mabichi. Kwa hakuna mboga, hakuna nini. Anawasha abandike labda asonge ugali, aagize nyama, si ana hela, si unajua? Aagize nyama ya kuchoma, waje wale watoto. Awashe hivi, hakuna gesi. Anaenda angalie mkaa, hakuna mkaa. Hii habari alitupa huyo baba yeye mwenyewe. Sema nikakaa nikatafakari, nikaagiza chips mayai. Tatizo likaanza hapo. Siku tu ya kwanza mchana watoto wanakula chips mayai, wakati mama yao akiwepo walikuwa wanakula ugali, mboga za majani, maharage, wanakula lishe, mlo kamili. Alipokaa chumbani akajiambia, hivi mimi ni mjinga, nitaendelea na kiburi hiki mpaka lini? Hao watoto wanne wanamhitaji mke wangu, wanamhitaji mama. Huyu mama ndio anayefanya kumbe maisha hapa yaende. Akachukua simu, akamwambia, wewe mke wangu, umefika wapi?
Anasema nakaribia kufika. Umeondokaje leo leo wewe? Akasema unataka nifanyeje? Si uliniambia niondoke? Nimeondoka. Akasema bwana, yani kwa namna yoyote hata kama kuna magari yanayorudi huku mjini naomba panda rudi. Mama yule akasema kwa hiyo hata nyumbani nisifike? Usifike. Na mama yule akajitahidi akahesabu masaa mpaka yale ambayo anajua kabisa sasa hivi itakuwa ndio ya mtu aliyerudi. Anaingia saa 7 za usiku pale nyumbani. Odi, mama karibu. Karibu mke wangu, naomba tuyazungumze. Tusameheane. Hata wewe una makwazo lakini yanavumilika, tuvumiliane, tusameheane. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hivyo hivyo hata wachungaji. Ndio walikuwa wanasema mchungaji, nitoe mfano. Mchungaji mmoja alikuwa na mke wake. Sasa yule mchungaji, wale washirika wakawa wanasema, yani baba huyu anahubiri vizuri lakini mke wake yupo yupo tu. Washirika, Mungu awaponye na maneno. Mungu awaponye, si mseme amina. Mungu awaponye. Mke wake yupo yupo tu, hajui kuhubiri. Naomba nikwambie, Mungu hajafanya kwa wote hivi. Sio wote wa mama wachungaji watakuwa kama mimi Mama Challo. Hata mimi ni neema tu Mungu, sijui kwa sababu maalum. Lakini anayemtengeneza mchungaji ni mke wake, ndiye anayemuombea. Yeye ndiye anayemjua kuliko nyinyi wote. Nyinyi mnamuona hapa baba akiwa amevaa suti anaongea, lakini hata kikasirika huyu mama ndiye anayejua. Kwa hiyo akawa anasema, yani mke wake sio kitu, sio lolote. Wakaibuka baadhi ya wamama wakasema, ni sijui afu mchungaji naye kwa nini alimuoa mwanamke kama yule? Kwani hakuona wengine? Mama akasema, mnaniona mimi ni mpuzi? Mimi ndio ninayemwandalia mchungaji ujumbe kwa taarifa. Mimi ndio ninayemwandalia mchungaji ujumbe. Wakasema, we hujasoma wewe utaandika nini wewe? Hujasoma mama utaandika nini? Akawaambia, naomba niwaambie mnabarikiwa kwa sababu mimi huwa namwandikia baba yenu ujumbe. Sasa Jumapili hii simwandikii, tutaona. Mama akaingia kwenye ligi. Naamini mama mchungaji hawezi kufanya hivyo katika jina la Yesu. Lakini yule aliamua kuingia, alitaka kuwafundisha. Jumatano akaanza kumvuruga baba. Mama anasema maneno mabaya. Mama anaongea hovyo hovyo. Baba akifanya sitaki. Baba sijui. Hivi baba, wewe mama umepatwa na nini? Utakavyojua wewe mwenyewe. Mama akawa haeleweki. Jumatano ikaisha. Alhamisi, Ijumaa mama akakoleza vituko. Hapiki, hafanyi hivi. Mtumishi wa Bwana akirudi chakula hamna. Mama chakula, kwani wewe huwezi kupika? Jumamosi mchungaji anatakiwa andae ujumbe. Baba akisema mama sijui. Na wewe si una mikono. Wewe mama una pepo, hata wewe una majini. Wakajibizana ovyo ovyo pale. Zaidi kikubwa zaidi mama akanyima hata kutoa ile huduma kubwa. Mchungaji akaamka asubuhi. Si ana hasira. Akaoga haraka. Kumbe akafunga koti, kaweka kifungo kimoja kimekaa hivi. Jumapili asubuhi kifungo kimekaa hivi. Shati lenyewe alinyosha tu fasta fasta, yani ana hasira. Unajua kitu chochote ufanye kwa ubora ni lazima uwe na utulivu wa akili. Kwa hiyo hata kunyosha kanyosha tu ili mradi hivyo. Washirika, fikiria kama mchungaji wenu anavyoulamba hivi, alafu siku aje mnaona kifungo hivi, shati kavaa halieleweki, kiatu hakijabrashiwa, mtaelewaje? Ujumbe ukaanza kuharibika kuanzia pale tu kwa muonekano wa mchungaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kikaharibika. Asante. Kwa hiyo asubuhi na mama akachelewa ibadani. Amefika pale, baba anasema tufungue Luka. Nataka kuongelea habari za Paulo, sio Paulo, Petro. Msichoelewa nyinyi nini? Baba akawa mkali pale, anafoka foka, anaongea, amekuwa mkali. Anarudia rudia maneno. Wale wamama kikundi kile wakasema, mbona leo mchungaji hajahubiri vizuri? Ina maana kweli yule mama hajamwandikia ujumbe? Lakini yule mama mbona hajui kusoma? Yaani sio msomi wa hivyo. Itakuwaje? Ibada ikaisha. Mchungaji yani ana hasira. Unajua alikuwa anatoka yule baba mzee wa kanisa tukupokea, acha naenda mwenyewe. Yaani wazee wa kanisa foka, kila mtu mashemasi. Nyinyi mashemasi kama mnashindwa kazi nitawatoa, nitaweka wengine. Ai, siku ikawa mbaya kanisani. Wale mama wakamrudia mama mchungaji.
Mama tunaomba tu tusamee. Basi tunaomba tu unamwandikia mchungaji ujumbe. Akasema Jumapili nitamwandikia. Jumapili ikafika Jumanne, mama akaanza kuwa mwema. Anafanya vitu kwa wakati. Chai hiyo hapo. Sijui chakula hicho hapo. Mambo baba akigeuka tu tayari. Baba akikohoa mama amejibu. Baba yule anamuuliza, hivi mke wangu wiki iliyopita ulipatwa na nini? Akasema shetani tu atakuwa alipita. Jumatano baba akafundisha vizuri. Ijumaa maombi yakaenda vizuri. Jumamosi mama akazidisha huduma. Akazidisha huduma kwa mume wake. Mume wangu nakupenda. Yaani mume wangu unavyohubirigi. Mimi kwanza huwa ukisimama pale, mama anamsifu. Ukianza kusema Roho wa Bwana yuko hapa, yaani huwa ninaona kabisa anavyoshuka. Kila kitu ni saikolojia. Yaani mimi baba ukianza tu kusema Roho anashuka, namuona. Yule mama akampamba mume wake jinsi alivyomhubiri mzuri. Akamwambia, baba wewe unahubiri vizuri sana. Mimi nafikiri Tanzania hii sijaona mhubiri kama wewe. Mke wangu kweli? Hivi kumbe hata wewe nikihubiri unaguswa? Akasema ninaguswa. Na zile huduma zingine akampa vizuri. Hey. Jumapili sasa baba amevaa suti kapendeza. Upako umeongezeka, maana kuna ule wa Bwana na ule wa kusifiwa. Vyote vimefika. Baba anafika anasema leo namuona Bwana. Hapa wote mtajaa, mtafurika, atashuka mwenyewe. Roho wa Bwana yuko hapa. Na roho akisemwaga huwa hakawii. Mchungaji hajaanza ujumbe watu ta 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 ta. Bwana yuko hapa, Bwana yuko hapa. Mama tu anainua mkono. Haleluya. Bwana yuko hapa. Mchungaji alihubiri siku hiyo kuliko siku wanazofahamu. Nini? Yule mama haandiki kwa mkono, anaandika kwa kuishi. Amekuwa utulivu wa yule baba. Sasa wa baba, hata hao wanawake mlionao, yani mambo yenu yanafanikiwa kwa sababu wapo. Akiondoka katika maisha yako, kuna namna huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo hebu mheshimu huyo mwanamke, mtawale pamoja, ajue kwamba tunaenda hivi, tuna viwanja, tuna nyumba, tuna mashamba, afahamu na yeye awe baraka. Na kwa kusema hivi wanawake, wakati mwingine wanaume wanatulaumu. Naomba pia niwarudie, wanaume wanatulaumu. Anasema shida ya wanawake, ukiwaambia pesa ninayo, anaanza kutoa matumizi. Mfahamu mume wako, kuna matumizi mengine sio ya lazima. Kwa hiyo uwe na matumizi mazuri ya fedha. Sio amesema hapa nina milioni 1, unaanza kusema alafu mimi nilimwahidi mama 100,000. Alafu kwenye hivi huku mnachezaga vikoba? Vikoba. Kuna vile vya wanawake. Wananidai vikoba na rejesho karibu 300,000. Huyu baba anaona sasa hii pesa nimeitaja imeshapata matumizi. Hapatikani tena. Siku nyingine asemi. Hekima. Wanawake, Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wababa, ni Mungu anatutaka tukatawale pamoja na wake zetu. Wake zetu wafurahie yale mazao na baraka ambazo Mungu amepitisha kwa mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hata kama mko wanawake ambao labda Mungu amewabariki, mnafanya kazi kuliko wanaume, tunaishi kwenye huo ulimwengu pia. Sijajua sana huku, lakini mara kadhaa ninapofundisha wanawake huko mjini huwa napenda kuambia kwamba kuna wanawake ambao Mungu amepitisha baraka kuliko waume zao. Sasa fikiria, tuseme tu ukweli. Jamani, mume wa Tulia Ackson, si unajua mke wake ndio ana kipato, si ndio ukweli jamani? Eti jamani, si ni kweli? Hao kina Jenista Mhagama, sina maana wao ndio wana vipato vikubwa. Ehe. Sasa hata kama mwanamke ana kipato kikubwa kuliko mume wake, bado mume ni kichwa cha nyumba. Kwa hiyo zile pesa bado zifanye kazi chini ya mamlaka ya mume wako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kama yuko mwanamke ambaye unafikiri una kipato kikubwa, usalama wako ni ile pesa itumike chini ya mamlaka ya mume wako. Ninasema hivi, ziko nyakati ambazo niliwahi kushika pesa, niliwahi kufanya kazi. Mimi mume wangu ni mchungaji. Nikiwa Lindi huko nilikuwa mkurugenzi wa kituo fulani. Nilikuwa nafanya kazi na Wamarekani. Nilikuwa napata vipesa fulani vya maana tu, lakini nilijifunza zile pesa kuziweka chini ya mamlaka ya baba. Na hata kwenye password yangu ya benki ilikuwa mwaka wake wa kuzaliwa. Kuna mtu anaweza kusahau mwaka wake? Na ile kadi nilikuwa sitembei nayo. Mshahara ukiingia namwambia baba, mshahara umeingia, unasemaje? Yeye ndio anapanga Matumizi. Unafikiri ataacha kunipenda? Atanipenda. Karibu mtumishi. Ninapendeka maana nina mashiko. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nimekubali kukaa chini ya mamlaka yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu baba.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa mwalimu. Amen. Wapendwa, niwaambie kwamba ndoa ni mradi wa Mungu, na shetani anapotaka kushambulia ufalme wa Mungu anashambulia pia ndoa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linamkera sana shetani, kwa hiyo analishambulia kanisa. Lakini mahali pengine ni pale anaposhambulia nini? Ndoa. Akishambulia ndoa, anajua hata kama kanisa linaendelea, hawa nikishawapiga wakienda pale, basi wanaweza kuwa wanaendelea tu, lakini nguvu nimeshakamua. Sasa Mungu anatutaka tuimarishe hii taasisi ambayo ndiyo pia ipo katika kanisa la Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunasema kanisa lenye ndoa imara ni kanisa imara sana. Kwa nini? Kwa sababu zile ndoa zinaanza kuwa imara, yani uimara wake ndio unaoimarisha kanisa. Na wanandoa ni kweli kanisani tupo ambao wake wameokoka, waume hawajaokoka, waume wameokoka, wake hawajaokoka, lakini yule kwa sehemu zake akiishi kama Kristo anavyotaka, bado kutakuwa na uimara ambao ni mkubwa sana. Kwa hiyo sasa tunachokifanya au tunachokiongea ni vile vitu ambavyo vitatusaidia kuifanya hii ndoa iwe imara. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na huu ndio mwanzo ambao tumeuanza. Tumeongea makusudi ambayo Mungu anatamani kuyaona yakifanyika katika ndoa zetu. Tumeongea makusudi matano. Sasa hayo unaweza ukaangalia na ukatathmini, je, ndoa yangu au ndoa yetu katika hayo matano imeyaishi mangapi au inayaishi mangapi? Yako 10 ambayo tukiyaishi yote kwa neema ya Mungu kama alivyokusudia, ninakwambia kutakuwa na ushuhuda na mlipuko mkubwa sana wa moto wa uamsho, na kazi ya Mungu itakwenda kwa viwango vikubwa sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kule kwenye taasisi yetu tunasema kwamba tuna miaka 13 ya moto wa uamsho, lakini sisi tumekuwa tukikaza kwamba uamsho ukianzia nyumbani, yani kanisani, hakutakuwa na shida. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sisi tumekutana hapa, lakini tumetokea wapi? Nyumbani. Sasa kama kule mimi na Beti hatuelewani, tukija hapa, hata kama kuna vitu vitafanyika, bado yatakuwa kama ni maagizo fulani. Lakini kama ndoa ikisimama vizuri, jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa ikisimama vizuri, familia itakuwa sawa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa ikikaa vizuri, pia kanisa litakuwa salama. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini na mipango tutapanga itapangika, maana tutakaa pamoja, tutamwomba Mungu pamoja, tutasema tutataka tufanye hiki, tutakuwa na umoja ule ambao Mungu anautaka, na Biblia inasema mahali penye umoja ndipo ambapo Mungu huwa anaamuru nini? Baraka zinakwenda. Kwa hiyo tukikaa pamoja, tukaombeana, tukatiana moyo, hata watoto wetu watajua tuko mahali salama kwa wazazi ambao wanapendana. Kwa hiyo baraka za Mungu zipo. Kwa hiyo shetani akitaka kuanza kudhorotesha kanisa, anaanza kwanza kule kwenye ndoa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuko mahali hapa kuhubiri na kufundisha ya kwamba ndoa ni mradi wa Mungu, na Mungu anataka ndoa zetu ziwe imara ili ajitwalie utukufu, lakini pia mipango na makusudi yake yaweze kusimama. Na kanisa ambalo ndoa ziko salama ni kanisa ambalo ni imara sana. Na vitu ambavyo vinamtesa sana shetani ni ndoa zinapokuwa zimekaa salama. Anajua hapa si kwamba tu nimeshindwa hapa, hata kizazi kijacho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Katika shahada yangu ya udaktari ninaandika jinsi ambavyo ndoa imara ni nyenzo ya kuacha kizazi kijacho ambacho ni salama, kanisa lijalo ambalo ni salama. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kama mnavyotuona hivi, tuko kweli ni neema ya Mungu, lakini tumetoka katika familia ya wazazi ambao walikuwa wamekaa pamoja, wanapendana, wanaishi pamoja, wanatuombea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi baba yangu mzazi alikuwa ananiambia ya kwamba kabla sijazaliwa tayari walikuwa wamemuomba Mungu sana. Mama na baba wamekaa wamemuomba Mungu kwa ajili yangu. Kwa nini?
Tuna familia yetu watoto wa kike ni wengi sana. Kwa hiyo ilifika mahali ambapo baba alikuwa na shauku, na Waafrika mnafahamu mtoto wa kiume ndio mnaona kama vile ni mtoto, lakini sasa anapokuwa na watoto wengi wa kike anaona kama vile amepoteza. Kwa hiyo baba na mama walikaa wakaanza kumwomba Mungu. Kwa hiyo wanamuomba Mungu, tunaomba mtoto wa kiume. Kwa hiyo ninapozaliwa tayari nimeshaombewa na nimewekwa wakfu, na wananiambia siku nimezaliwa moja kwa moja nilifikishiwa kanisani, nikaenda kuombewa na kukabidhiwa mbele za Bwana kwamba hata iweje nije nimtumikie Mungu. Sasa hivi vitu vimesaidia sisi hata kuja kurudi katika mstari wakati fulani, kwa sababu kuna wanandoa huko nyuma walipatana, wakakaa, wakakubaliana, tuwaombee watoto, tuwafundishe watoto, tuwalee watoto ili waje katika wamjue Mungu. Kwa hiyo sasa zile ndoa tayari ni kigezo na fundisho ya kwamba ili kuleta zao lijalo lililo bora, kanisa lijalo lililo bora, sisi wazazi wanandoa tunaweza tukatengeneza kizazi kijacho ambacho ni bora, kinachompenda Mungu, kinachomcha Mungu, pale tutakapokuwa tumesimama kama jiko imara. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuko mahali hapa kukumbushwa na Roho wa Bwana ya kwamba tunao wajibu ambao Mungu anataka tufanye. Inawezekana huko hatukufanya vizuri, lakini Roho anajua ya kwamba kuna mahali na wakati wa matengenezo na majira na nyakati zenyewe ndio hizi. Na kuanzia leo tumeanza introduction au utangulizi. Kesho na kesho kutwa tutakuwa tunaongea vile vitu ambavyo vinasababisha tuwe na ndoa imara. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tumeongea kuhusu makusudi, lakini kesho tutaangalia vitu vinavyosababisha ndoa ziwe imara, lakini vile vinazorotesha ndoa zetu zisiwe imara, pale tunapohitilafiana, pale tunapotofautiana. Tunatofautiana kwa sababu ya nini? Tunahitilafiana kwa sababu ya nini? Tutaviangalia hivyo vyote kwa pamoja, alafu tunaendelea kumwomba Mungu na kumwambia Bwana, tunaomba utusaidie. Sasa tunaenda mahali ambako ulikusudia ndoa zetu zikurudishie heshima na utukufu, na Mungu katika kile kiti cha enzi akituona anafurahi kwamba zile ndoa katika kanisa lile zinaniletea utukufu na ninajisikia vizuri sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Muda wetu umekwenda sana, ninaomba wakati huu nataka tumuombe Mungu kwa dakika chache zilizobaki ili pia tuweze kujiandaa kwa ajili ya ibada ya jioni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo tumeanza na utangulizi, lakini pia tumeangalia makusudi ya ndoa katika ndoa zetu na nini Mungu anatutaka na nini tunatakiwa tufanye. Kesho tutakwenda mbele zaidi na kesho kutwa tutakwenda mbele zaidi. Siku ile tunakamilisha tutakuwa tumepata ile package yote au ile dozi nzima ambayo Roho wa Bwana atatusaidia na kutupeleka hatua nyingine zaidi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba wakati huu tusimame, muda wetu umekwenda, muda ambao nilikuwa nao. Naomba kwa dakika hizi chache tutaenda kumwomba Mungu. Tutamwambia Bwana, tunakushukuru kwa neema hii ajabu. Tutamwambia Mungu, tumesikia na kupokea kwamba una mpango na makusudi na ndoa yetu. Tutaenda kumwambia Mungu, tuna wajibu wa kufanya. Mungu amekwisha kutupatia, lakini sisi tuna wajibu, tuna kitu cha kufanya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapojifunza hivi, Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Kuna nyakati ambazo anakuonyesha katika eneo hili wewe kwa nafasi yako hujafanya vile ilivyokuwa inatakiwa. Roho Mtakatifu anaendelea kutudhihirishia, anaendelea kutuonyesha. Mimi katika nafasi yangu kuna wakati fulani sijafanya vizuri. Roho wa Bwana atakuonyesha. Kesho na kesho kutwa tutaenda kuongea pia majukumu ya mimi mwanaume na majukumu ya mwanamke katika kuifanya ndoa iweze kusimama. Kwa hiyo tutaenda kujifunza. Kuna mahali ambapo utaona kabisa ukufanya vizuri na unahitaji kumwambia Mungu, ninaomba neema yako. Lakini kuna nyakati utahitaji kumuomba rehema, kuomba msamaha kwa Mungu. Lakini kuna nyakati unahitaji kumwambia mke wako, naomba unisamee. Kumwambia mke wako naomba unisamee, na mume naomba unisamee. Kuna maeneo ambayo sikufanya vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi watu tuliookoka, Biblia ndiyo kiongozi chetu cha maisha ya kila siku. Biblia inatutaka tuombane msamaha pale tunapokuwa tujafanya vizuri. Na haijaandikwa kwamba